Unadhani siku moja nchi inaweza kuwa na rais mwanamke?
Inawezekana, kwani siwezekana? Imewezekana kwengine. Kwa hiyo Tanzania itawezekana tu. Na hivi tunavyokwenda kuondoa mifumo kandamizi na kuwapa zaidi wanawake nafasi za kwenda juu, inawezekana. Inawezekana. Kwa sababu hatukuota kuwa na makamu wa rais. Imewezekana, isiwezekane je? Inawezekana. Lakini hasa ukitilia maanani kwamba uchaguzi uliopita wanawake walijitokeza na wawili walikwenda naye mpaka hatua za mwisho Mheshimiwa Rais.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo inawezekana. Sasa siku ile angepigiwa mwanamke mmoja, sasa hizi tungekuwa tuna rais mwanamke. Kwa hiyo inawezekana.
Okay. Na wewe unatamani hivyo?
Inawezekana. Mimi binafsi kwa sababu nayajua majukumu ya rais mpaka hapa nilipofika, nayajua majukumu ya rais.
Ndio.
Rais wetu sasa hivi ukimwangalia alivyoingia na sasa yuko tofauti.
Kwa kivipi?
Majukumu ya kujenga uchumi wa nchi ni yake. Fedha anatoa wapi? Tukusanye kodi, tufanyeje, tufanyeje? Na mmejua nguvu kubwa aliyoiweka kwenye kukusanya kodi si rahisi. Ina mivutano, ina upinzani, ina nini, unajua mambo ya fedha. Lakini kasimama imara kwamba lazima kodi ikusanywe. Tunafanya mambo yetu na watu wanayaona. Lakini kuna elimu, kuna afya, kuna kilimo, kuna mambo mengi, kuna mishahara. Yote ni kichwa chako na wasaidizi wako ambao umewaweka kwenye sekta ile.
Kwa hiyo inakutia uoga kwamba usiingie huko.
Hapana, sio uoga. Nataka kusema zile changamoto za nchi zilivyo. Lakini kuna mambo ya mabalaa. Likizama meli huko watu 300 wamekufa, linakuja kwako rais. Huna raha, unakuwa upo upo. Kuna mabalaa yanayotokea nchini, majali manini. Kwa hiyo urais sio kazi nyepesi sana kama watu wanavyodhania kwamba wakati wa kuchukua fomu za urais watu 30 wanachukua fomu ya urais. Nadhani hawajafika huku na hawajui kuna kazi gani. Nadhani mmemsikia mara kadhaa rais anasema sikujua kwamba ni haya. Huwa hatani, anasema kwa ukweli kwamba hakujua changamoto zenyewe ni hizi. Kwa hiyo kazi ya urais si nyepesi lakini sasa pia ina uungu. Mungu akikupeleka utakwenda. Kwa sababu kama Mheshimiwa Rais Magufuli ni uungu, ni Mungu kampeleka. Amefika, tuko naye, tunafanya naye na tunaona kazi yake nzuri. Kwa hiyo kazi ya urais si nyepesi ya hivyo. Mimi binafsi ukiniambia nitakwambia nitafikiri mara sita. Nitafikiri mara sita kabla kusema ndio.
Inakuogopesha ogopesha.
Nikijua majukumu yaliyoko huku juu ndio.
Okay.
Na sio kwamba sina uwezo nayo, lakini ni majukumu mazito. Ni jukumu kubwa sana kuwa rais wa nchi.